Hivi mmeambizana mje kunisumbua na hiyo chai yenu? Mmeona mlichonifanyia hakitoshi, bado muendelee kunifatafata. Tunataka kuchukua uhai wangu. Kipi mnachokitafuta kwangu?
Endelea.
Kipi mnachokitafuta kwangu?
Mke wangu, haya mambo yameshapita. Kwa nini unapenda kuyashikilia? Alafu kumbuka kwamba mtoto huyu ni mtoto wetu, bado hajakuwa, yeye ndo amekukosea hicho kitu. Kwa nini unapenda kutujumuisha?
Mtoto ndo amefanya hicho kitu. Kama wewe baba hujahusika, kwa nini ulijua dhahiri kwamba alofanya hivyo ni mtoto? Mmeamua yani kupoteza amani ya moyo wangu. Sasa hivi naishi humu ndani kwangu kama mkimbizi, kama mpita njia. Kila kitu ninachokiona mbele yangu mimi nakiogopa. Nina wasiwasi kwamba labda mtanifanyia tena kitu kingine kama kile. Kwa nini lakini hampendi kuniona nina amani? Alafu eti sasa hivi unajitia una upendo, una unyenyekevu. Kwa kipi? Wakati siku zote unaniona mimi mbaya kwako. Haya, huo upendo wa ngapi mwenzangu umeutolea wapi wakati mimi ni mbaya kwako?
Hivi mke wangu, kwa nini lakini najaribu kufanya kila namna ili mradi kurejesha amani katika nyumba, lakini unakataa? Unataka ya maisha ambayo umeyachagua tuishi mpaka lini? Mbona sio aina ya maisha mazuri ambayo umeyachagua? Au unaona ni sawa kuishi hivi? Kwa sababu sisi ndio familia yako, tunajaribu kukurejesha katika mstari ili tuwe na amani, lakini hutaki. Unataka kitu gani sasa?
Nataka tuishi kama mnavyotaka tuishi. Kwa sababu hiyo amani ulikuwa unaiongelea wewe, ungeitaka basi yale mateso niliyopitia, maumivu niliyoyapata kipindi kile wakati mmeniwekea midawa yenu, na wewe basi ungewashwa, ungepata maumivu ili nijue kweli unaipenda amani ya hii nyumba. Msipende kunifuatilia. Yaani ninachoona sasa hivi, ninachokitafuta kwangu ni uhai wangu tu na si kitu kingine chochote. Kujitia unanipenda wakati unafiki tupu.
Mke wangu,
Chukua chai uende zako. Unaenda zako na wewe huko ulikotokea. Cut.